Siku hizi watu wanakuambia kwamba ukikosa pesa ya bando basi chukua kamba jitundike. Hii ni kutokana na unapitwa na vitu vingi ambavyo vinatokea huko mitandaoni. Lakini mimi nakwambia kwamba usijitundike kwa sababu unao nafasi ya kujiunga hapo baadaye na ukaja kwenye channel ya Online Gossip kuona pale matukio mazima, gossip zote ambazo zinatokea mitandaoni, na utakuwa upitwi na chochote. Kile kitu kinachotokea mimi nakuja na kuwekea kwenye channel ya Online Gossip. Mimi ni Mbanga Chuma. Kwanza kabisa kama bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo ili tuweze kufikisha subscribers 1000. Sasa wiki hii tangu ianze imekuwa ni wiki ambayo imechangamka sana. Kwa wale wapenda umbea basi watakuwa wanaelewa nini ambacho nakiongelea. Kuna bonge la battle huko Instagram. Battle la Diva the Boss kutokea Wasafi pamoja na Maimartha wa Jesse kutokea kipindi cha ICU kule DSTV. Hawa bwana wameingia kwenye battle zito, na ile battle limesababishwa na Maimartha. Kama utakuwa mfuatiliaji wa mitandao basi utakuwa unaona labda watu siku hizi wamekuwa wakifufua makaburi ya interviews labda zile za YouTube za zamani, mtu anakikata kipande alafu anakitrendisha. Sasa kuna kipande ambacho alishawahi kufanya interview aliyekuwa mume wa Diva Sheikh Abdulrazak. Alisema kwamba mimi nikiachana na Diva basi aidha mimi nife au yeye afe. Na sasa hivi tunavyoongea Diva na Abdulrazak wameachana, na Sheikh Abdulrazak ana mke mwingine na Diva mwenyewe anasema kwamba ana mpenzi wake.
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa ama yeye kafa, lakini still pia sitomwacha, hataolewa tena mpaka mimi nikutane naye tena kiama.
Sasa akakichukua kile kipande kipindi kile amefunga ndoa akakiposti kwenye Instagram page yake. Maimartha huyo ameposti hiko kipande kwenye Instagram page yake. Vitu kama hivyo, mtu maarufu kama yule akiposti lazima kitu kiende mjini, kikasambaa kikasambaa, mwisho wa siku akikamfikia mwenyewe. Sasa Diva akawa amekasirishwa na kitendo cha Maimartha kuposti kipande kile, na ikapelekea kuandika ujumbe mzito ambao umefanya vichwa vya watu viwake moto. Amewapa wambea faida. Kuna mambo mengi ameandika kwenye hiyo caption, Diva the Boss. Sasa ngoja nikusomee hiyo caption. Caption fulani hivi ya moto. Ameandika hivi: Diva, naona leo hajameza dawa. Chezea, meza dawa dada, usiache dawa, meza dawa. Dawa muhimu sana, tunakupenda, tunakujali sana dada yangu. Meza dawa, hakikisha dozi hauruki, maana kuna vitu huwa unaposti na unafanya mtu mzima wewe. D2 tunaelewa kabisa. Meza dawa. Nimeandika Kiswahili unielewe kwa msisitizo. Si unataka content hiyo hapo. Jizungumzie na umeze dawa. Afu achana na mimi. Sio level zako mimi. Tafuta wa kuwafuatilia, kaa pembeni, hii namba chafu dada. Sina uzungu mie, ila kwa sababu na kujali, meza dawa nimemaliza. Sirudii tena. Diva huyu dada si wa zamani wa kuwapa watu kiki. I mind my own business, lakini naona utulii, umeishiwa content, unalazimisha zilipendwa ziwe za sasa. Uko watu tushatoka. Yani ile clip ya Sheikh Abdulrazak aloiongea ile ndo anachomaanisha hapa, usilazimishe zilipendwa kuwa za sasa. Diva akaendelea kwa kusema, mtoto wa Kitanga mimi nimekukuta katika game na nimekuacha mbali, unifikiki kifedha, kimaisha na kila kitu, maana ukiheshimiwa huwa uelewi heshima maana yake, hasa uko uliko mi nishatoka, hizo pigo zako wapelekee wanaotaka kiki za mjini. Mi ndio insta yangu hii, so kama unataka interview uwe unaomba, maana naona una haha hapo. Aya, nimekuposti, kumbuka kumeza dawa. Kwanza huna shughuli zako mpaka Diva on a daily. Mbona huwa sikuongelei we dada? Ukilala ukiamka Diva, yani unalipwa mshahara sababu yangu, maana aisee, meza dawa, meza dawa, mke wa Didi wa zamani. Sijawahi kukuongelea na kuheshimu, lakini naona unataka mazoea. Sitaki mazoea na watu wa ovyo. Pambana na hali yako na mwisho wa siku meza dawa dada, nimemaliza. So Diva amefunguka hivyo. So kama ulivyosikia hapo nilivyokusomea, meza dawa ni nyingi.
Meza dawa, meza dawa, meza dawa, kiasi cha kwamba watu wakawa wanajiuliza kwa nini anamwambia ameze dawa, kwani Maimartha anaumwa ugonjwa gani mpaka anasisitiza kumeza dawa? So mimi na wewe hatujui, endelea kufuatilia online gossip ili tujue meza dawa maana yake nini. Maimartha anaumwa nini mpaka Diva anasisitiza hivi, meza dawa, meza dawa, meza dawa.